Asante Henry. Wakazi wa mkoa wa Mtwara wameanza kunufaika na ajira za viwandani baada ya serikali ya mkoa huo kuweka mkazo kwa wamiliki wa viwanda vya kubangua korosho kufufua viwanda ili kutoa ajira kwa Watanzania.
Mkoa wa Mtwara una jumla ya viwanda vikubwa 7 na viwanda vidogo zaidi ya 2000 ambavyo tayari vimetoa ajira kwa wakazi wengi wa Mtwara, huku serikali ikiwataka wamiliki ambao viwanda vyao havifanyi kazi kufufua viwanda ili viweze kutoa ajira.
Kama tulivyosikia, serikali ya awamu wa tano inataka kuielekeza nchi kwenye uchumi wa viwanda, na sisi kama sehemu ya Tanzania tumepokea agizo hilo la Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumeanza kubanana na vile viwanda ambavyo vilikuwepo lakini vimekufa. Kwa hiyo tulifanya majadiliano kwa mwaka mzima uliopita na wamiliki na kuhakikisha kwamba wanaongeza kasi ya kuvifufua vile viwanda, na leo huu ni mfano wa kuigwa katika wadau ambao walikuwa na viwanda vikubwa lakini vinafanya kazi katika uwezo mdogo. Leo tunaona kwa macho kiwanda hiki kinaendelea kufufuliwa na kuongezewa uwezo wa uzalishaji na pale kufikia azma ya uchumi wa viwanda katika mkoa wa Mtwara.
Kiwanda cha kubangua korosho cha Cashew Nut Company 2005 Limited ni mmojawapo wa kiwanda kilichoitikia wito huo, ambapo kimelenga pia kuwasaidia wajasiriamali wadogo wadogo wenye viwanda.
Kwa wale ambao wengine ambao sikumwambia mkuu, wale ambao tumewafundisha hapa, tumewaanzishia viwanda huko vijijini, wao wanafanya semi processing, wanakata tu, wanaondoa ile korosho, wanaileta ilivyo. Wale tunawalipa shilingi 9,000, 8 mpaka 9 kwa kilo iliyokobolewa. Baada ya wao kupiga mahesabu kule kijijini wametumia gharama gani. Kwa hiyo tunawa encourage badala ya kuleta raw kesho au kuuza kwenye Wahindi, wa semi process pale kwao, wauze ambayo imeshakatwa tu, kwa sababu hawana mashine ya kukausha, hawana mashine ya kufunga.
Je, wakazi wa Mtwara wanazungumziaje kufufuliwa kwa viwanda?
Yaani tunataka kidumu kiwanda hiki akidumu, tukifanya kidogo tu basi kinafungwa. Kwa hiyo tunachoomba kidumu kiwanda hiki ili tuwe tuna maisha mazuri.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba viwanda viendelee na korosho nyingi zinasafirishwa, sababu hivi kesho na kesho kutwa unasikia hakuna korosho. Korosho zote nanunua Wahindi.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.